Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Msanii wa muziki wa Afrobeat kutoka nchini Nigeria, Bayanni, yuko hapa nchini Tanzania ambako amekuja kufanya shughuli zake za kimuziki, na Bayanni alitoa nafasi ya kufanya interview na media kadhaa za hapa Bongo na amefunguka mambo mengi sana Bayanni kuhusu muziki wake, lakini pia kuhusu muziki wa Bongo Flava. Na lililowapendeza wengi ni interview ya Bayanni ambayo alifanya pale Times FM, ambaye alifunguka mambo mengi sana ikiwemo pia baadhi ya nyimbo za hapa Tanzania ambazo anazikubali kutoka kwa wasanii mbalimbali, lakini pia kupitia baadhi ya mashairi ya nyimbo ambazo anazipenda sana kutoka hapa Bongo. Bayanni ni msanii ambaye kwa Nigeria bado tunaweza kumuita upcoming artist kwa kuwa amefungua YouTube channel yake ilikuwa tu ni mwaka 2019. Kwa hiyo ukitazama kutoka March tarehe 18 2019 mpaka mwezi huu mwaka 2023 ni takriban kama miaka miwili na nusu mitatu hivi ndio ambayo Bayanni anayo kwenye game ya pale Nigeria. Lakini amekuwa akifanya poa kwa sababu ana nyimbo ambazo zinafanya vizuri sana, lakini ukitazama total views ambao ame in kwenye upande wa YouTube, Bayanni ana zaidi ya wasikilizaji milioni 27 laki tisa na elfu tisini na nne mia mbili ishirini na nane. Hao ni views ambao Bayanni amevuna mpaka sasa hivi kupitia YouTube. Na wimbo wake ambao ni mkubwa sana na umekuwa ukimtambulisha kwenye stage mbalimbali ni wimbo wa Ta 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 ambao amefanya pia na msanii Jason Derulo kutoka pale Marekani. Kwa hiyo Bayanni ni moja kati ya upcoming artist kutoka Nigeria ambao wana rekodi nzuri sana kwenye muziki wao wa Afrobeat. Amekuwa akifanya muziki mzuri sana. Ana ngoma ambazo zimefanya poa kimataifa kama nilivyokuambia hiyo Ta Ta Ta, lakini pia ana wimbo mwingine ambao unaitwa Body, pia ni wimbo ambao umefanya poa kimataifa. Body mpaka sasa ina mwaka mmoja huku ikiwa imetazamwa na watu 917,000 kwenye mtandao wa YouTube. Bayanni alidondoka Tanzania na baada ya kudondoka Tanzania alishare baadhi ya vitu ambavyo ameona Tanzania ni tofauti na kwao Nigeria, lakini pia kwenye upande wa muziki alijaribu kuweka wazi ni muziki gani ambao anaupenda sana kutoka hapa Tanzania na kwa mention baadhi ya wasanii ambao anawakubali sana ikiwemo Tommy Flavour all the way kutoka Kings Music pamoja na Marioo. Ni wa moja kati ya wale wasanii ambao Bayanni alisema anawakubali kinoma noma. Bayanni tokea ameanza muziki wake tayari mshikaji ana EP ambaye aliachia nyimbo kadhaa. I think zilikuwa ni nyimbo 6 hivi. Hiyo ilikuwa ni EP ya Bayanni ambapo katika hizo nyimbo 6 hiyo Ta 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 pia himo, lakini pia kuna wimbo wake unaitwa Body upo kwenye EP, kuna wimbo unaitwa Family upo kwenye EP na kuna wimbo mwingine unaitwa Kala. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya ngoma ambazo zinapatikana kwenye EP ya msanii Bayanni. Of course ana ngoma nyingi kama nilivyokuambia, lakini wimbo ambao umekuwa ni kinara au silaha ya Bayanni kwenye kila jukwaa imekuwa hiyo Ta Ta Ta, ndio wimbo ambao watu wengi walitokea kupenda. Alivyokuwa anapiga story na Times FM aliulizwa kuhusiana na muziki wa Bongo, ni muziki gani ambao Tanzania anaupenda sana. Unajua Bongo tuna aina mbalimbali, aina tofauti za muziki. Tuna hapa Bongo tunafanya Bongo Flavor, lakini pia sasa hivi kuna Bongo Piano, lakini kuna wasanii wanafanya ama piano hapa hapa Tanzania. Kuna singeli, pia kuna taarab na nini. Kwa hiyo haina muziki ziko tofauti tofauti hapa Tanzania. So Bayanni alipokea swali kutoka kwa mwandishi wa habari kwamba yeye kwa Tanzania anaupenda sana muziki gani, na akamention muziki wa Bongo Flava kwamba ni muziki ambao anatokea sana kuupenda. Lakini pia mwandishi wa habari akataka kujua kwa Tanzania labda ni wimbo gani ambao unaukubali sana kwa sasa, na Bayanni bila kupepesa macho aliutaja wimbo wa Tommy Flavour Nakuja, Tommy Flavour featuring Marioo, kuwa ni moja kati ya ngoma ambazo anazikubali sana kutoka hapa nchini Tanzania. Lakini kubwa ambalo liliwapendeza wengi ni kwamba Bayanni alifanikiwa pia kupitia mistari ya wimbo huo wa Tommy Flavour na Marioo.
Nakuja, baby nakuja. Allow me, baby nakuja.
Okay.
Nakuja, baby nakuja. Allow me, allow me, baby nakuja. Mwandani mire kwako nyanga nyanga. Mwandani kama mire.
Oh,
I love it.
Nakuja, baby nakuja.
mimi nakuja.
Okay.
Allow me, baby, nakuja. Nakuja. Baby, nakuja.
Wait.
Allow me, baby, nakuja.
Woo!
So I wish you two, you guys, you can do a collabo.
Yeah, you can do something.
I mean, I don't mind. I don't mind.
Did you talk to him?
Hayo ndio yalikuwa majibu ya Bayanni baada ya kuulizwa kuhusu muziki wa Bongo Flava kwa sasa ni ngoma gani ambayo yeye anaikubali sana, na alihitaja hiyo ngoma ya Tommy Flavour na Marioo na kuja kuwa ndio favorite song yake kwa sasa, na walihitaji kujua kama anaweza kuipitia pia, kwa sababu msanii anaweza akataja wimbo tu, watu wakadhani labda kapangwa aje kusema hivyo kwenye interview. So walimuomba apitie baadhi ya mistari ili kuhakiki kwamba kwa kweli anaupenda wimbo huo. Na unajua Nigeria anavyopitia kile Kiswahili na nini, japo hakimbi kwa ufasaha, lakini hile imeonyesha kwamba kweli jamaa huwaga anachukua time ya kuisikiliza hiyo wimbo yanakuja ya Tommy Flavour featuring Marioo. Sasa baada ya Bayanni kufanya hilo, baada ya kutoa majibu hayo kupitia Times FM, Tommy Flavour pia alipata good time ya kuja kuposti ile clip ya Bayanni akiimba wimbo wake kwenye ukurasa wake wa Instagram. Unajua msanii kutoka nchini Nigeria kama Bayanni, licha ya kwamba tunamuita upcoming artist, lakini ana rekodi nzuri sana kwenye game ya pale Nigeria, na tunajua sasa hivi Africa, Nigeria ni watu ambao wako juu sana. So kuimba wimbo wako like this na kutagi kwenye interview inaonyesha kwamba wimbo wako umetoboa. So shout out kwa Tommy Flavour, anafanya vizuri sana hata kule Nigeria, kwa kuwa wasanii wa Nigeria pia wanamsikiliza. So Tommy Flavour alikuja akaposti hiyo clip kupitia ukurasa wake wa Instagram, na baada ya kuposti aliandika good music, akaweka emoji ya upendo, alafu akamtagi Bayanni na akamtagi pia Tommy Flavour, akamtagi pia Marioo kama msanii ambaye wameshirikiana naye katika kutengeneza hii hit song. Kuna wasanii wengine mbalimbali wamekuja kutoa big up kwa Tommy Flavour, ikiwemo Jaiva all the way kutoka Bad Nation. Huyu pia anatoka pale kwa Toto Bahari Jaiva. Alikuja akaweka emoji za mikono juu, alafu pia akaweka emoji za fire kumaanisha kwamba wimbo ni wa moto sana. Lakini mwingine ni Abba Process, mmoja kati ya producer ambao anafanya kazi kwa ukaribu sana na Kings Music kwa sasa. Platform hii yote bado ni familia ya Abba Music. Lakini pia kuna mtu kama Kenny Guitar, huyu ni mshikaji ambaye amekuwa akifanya masuala ya guitar. Iceboy Africa ni msanii pia wa Bongo Flava. So wasanii ni wengi sana ambao wametoa maua kwa Tommy Flavour juu ya itagi ambayo amepokea kutoka kwa Bayanni wa pale Nigeria. Ni kuombe endelea kuwa pamoja nasi, subscribe YouTube channel yetu, tuendelee kupeana update mbalimbali juu ya mambo mengi ambayo yanaendelea kuchukua nafasi kubwa kwenye mitandao ya kijamii.
Nakuja. Baby, nakuja. Allow me, baby, nakuja.
Okay.
Nakuja. Baby, nakuja. Allow me, baby, nakuja. Mwandani, mire, kwako nyanga nyanga. Mwandani, kama mire.
Oh,
I love it.
Nakuja. Baby, nakuja.
Baby nakuja.
Okay.
Allow me, baby, nakuja. Nakuja. Baby, nakuja.
Wait.
Allow me, baby, nakuja.
Woo!
So I wish you two, you guys, you can do a collabo.
Yeah, you can do something.
I mean, I don't mind.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV,